Shalom kanisa, naitwa Esther Kasanga.
Shalom. Ndio.
Namshukuru Mungu tangu mwaka 2016
Hatujui umetokea wapi.
nimetokea Arusha
Ametokea Arusha. Arusha ni kubwa.
Ngusero.
Karibu.
Asante. Namshukuru Mungu tangu mwaka 2016 mimi pamoja na familia yangu tulikuwa na matatizo mengi mengi ambayo hayaishi, lakini tunamshukuru Mungu madhabahu iliweza kutubeba, mambo yakaenda vizuri.
Ndio. Ndio.
Lakini pamoja na mambo yote hayo, sikuwahi kujali kwamba nilikuwa nina nguvu za uganga.
Ukuwai?
Sikuwahi tu kufuatilia. Ninajua kabisa natakiwa kwa mganga na nimesha watibu baadhi ya watu ambao wananifahamu, marafiki zangu ambao wako Tanga, Morogoro,
Kumbe ashatubu. Aha.
na familia yangu pia wakawa wanashangaa kwamba huyu mtoto kwa nini? Yaani ilikuwa mtu anakuja ananiambia shida zake, mimi napandisha mashetani, naongea navyoweza.
Aha.
Lakini nilikuwa sina uwezo wa kutoa dawa.
Una uwezo? Unapandisha tu mashetani. Anapandishaje? Eti hebu angalia jirani yako, mwambie mashetani inapandishwaje?
Ask them, how are the demons be risen?
Inapandishwaje hivi? Haya dada yangu, endelea.
Kwa hiyo wakishakuja nawaambia, alafu nawaambia nendeni sehemu fulani. Lakini najua kabisa nyumbani kwetu kwenye asili nilishaambiwa kabisa kwamba utakuja kwa magoti, lazima uchukue kile kikoba kwa magoti.
Utakuja? Utakuja kwa magoti nyumbani uchukue mikoba.
Ndiyo. Yes. Ndiyo.
Walikuambia subiri kama utaenda.
Ndiyo.
Wait if you go.
Hebu sema walioniambia utakuja kwa magoti.
Say those who told me you come by knees,
Anyie mko serious ni.
you are not serious.
Hebu sema aliyeniambia utakuja kwa magoti,
Say the one who has told me you come knees, they will come.
yeye atakuja. Ehe.
Kwa hiyo kwa kipindi kile nilikuwa pia siwezi kupata usingizi, maana muda wote kichwa kinauma, nataka kuchoma choma yale matakataka yao ya kupandisha. Nikiwapigia simu nyumbani pia hawaelewi, wananiambia mambo umeyatoa wapi?
Ehe.
Baba hajui, mama hajui, lakini mimi mjukuu ndo nayeteseka na kujua kwamba nyumbani kuna mikoba. Lakini namshukuru Mungu nilivyoendelea kuja hapa mara kwa mara, sikuwa nalitilia maanani. Nikiwa nikiguswa na baba nilikuwa nalipuka sana hapa mbele. Yaani mimi kila saa nilikuwa ni mtu wa kulipuka lipuka humu mbele. Lakini nikifika nyumbani nasema hebu ngoja leo nipandishe kidogo. Nikipandisha siyasikii. Nikiyapandisha hayaji.
Pigia Yesu.
Make a good clap for Jesus.
Sema kilinge kitakata leo.
Say the altar will be broken today.
Kwa hiyo mwaka 2000
Ngoja kwanza.
Wait first.
Hivi kilikuwa kinakuja kama kikozi au ni kwamba tunataka tu?
nikiamua tu napandisha baba.
Kwa hiyo unafika nyumbani unapandisha, haipandi.
Sioni kitu. Ndiyo baba. Kwa hiyo mwaka 2018 ndio nakuja kushtuka, kumbe ninapozidi kuja hapa ibadani mambo ya kina babu, mizimu na waganga yanapotea. Na mimi ni mtoto ambaye nimezaliwa nilipewa majina karibia watu wote. La bibi, la kwako, la shangazi, kila mtu unapewa tu majina. Kisa ni mjukuu wa kwanza. Kwa hata ule mzigo wa majina namshukuru Mungu umepungua. Kwa hiyo mwaka 2018 nikaja kujitambua kwamba uganga umekwisha, mizimu hainisumbui. Na nikamwambia shangazi, huko uliposema nitakuja siji, mpaka leo sijaenda, na tamani pia kwenda kuwaona baba.
Eti jamani, hebu angalia haya mambo.
Look at these things.
Huyu dada
This lady,
ni mwalimu kitaaluma, amejiandaa, amesoma
she's a teacher by profession. She has gone to school
ili aendeshe maisha yake na ndoto.
so that she can drive her life and her own dreams.
Angalia haya mambo.
See these things.
Lakini kuna watu wanamwambia utakuja kwa magoti, hawajali umesoma.
But the people tell you come and they do not care you're educated.
Hivi kuna watu wananielewa hapa kweli?
Are there people who understand me?
Nikikueleza kitu nisikilize na uchukulie maanani, usinipime na cheo chako na taaluma yako.
If I tell you something, listen. Don't object me your career.
Be Yesu Kristo makofi kama tunaelewana. Anasema hazipandi tena
Hakuna chochote.
na yuko huru.
Ndiyo baba.
And she's free.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Hebu sema na wasimpate tena.
Say, let them not find again.
Ongeza makofi mazuri kwa Yesu. Mama yuko wapi?
Are those and for Jesus? Where's your mom?
Mama yuko Morogoro anaendelea vizuri.
Yuko sawa?
Ndiyo.
Ukimwacha Yesu wewe.
When you leave Jesus,
Lakini nakumbuka pia baba aliniambia nilikuwa na hayo madudu 99. Kwa hiyo hata kama ni kwa waganga nilitembea, wakawa wanatoa, lakini wapi? Wanasema hauwezi kututoa kwenye mji wetu. Hamna sehemu ambayo mimi sijatembea, nimepigwa sana.
Sasa mimi nimetoaje? Ha? Mwambie jirani yako waganga hawawatoi waganga wenzake.
Tell your neighbor, witch doctor do not cast out their fellow witch doctor.
Sasa wale wanaoniita mganga wanalo.
So those who call me have it.
Pige Bwana Yesu makofi.
Make a good clap for Jesus.
Waganga ameenda, alafu waganga wameshindwa kutoa waganga wenzao, lakini kwa Yesu ngoma ime fanya hivi.
Witch doctors are fellow witch doctors. But unto Jesus, things worked out.
Piga Yesu makofi.
Make a good clap for Jesus.
Amen. Piga magoti. Father, thank you for your blood.
Baba, asante kwa damu yako.
You are Alpha and Omega.
Wewe ni mwanzo na mwisho.
In the mighty name of Jesus Christ.
Kwa jina kuu la Yesu Kristo.
Damu yako ifunika asipatikane tena kutoka leo.
Let your blood cover
Amen. Piga Yesu makofi. Baadaye nitakupa kikombe.
Amen. Later on,
Angalia Baadaye nitakupa kikombe.
I'll give you a cup.
Sawa eh?
Sawa baba.
Nitakupa kikombe, alafu nitakupa siri. Kwa sababu
I'll give you a cup and a secret.
Una kifua lakini?
Do you have a chest?
Ama niache?
Na kifua.
Unajua kinachoendelea ni nini?
Do you know what is going on?
Ha? Eh?
Do you know what is going on?
Kuna mtu wa karibu naye sana ameenda kwa mganga.
There's a person who is very near her has gone to a witch doctor, and the witch doctor in your family you have a star.
Na mganga akamwambia katika familia yako una nyota. Sisemi lakini mtu ni mtu gani?
I don't know how to mention the name of the person.
Yesu nizuie.
Jesus, hold me.
Bwana Yesu atusaidie sana.
May the Lord help us.
Okay, kuna mtu anakutafuta. Na anakutafuta kwa sababu wewe ni nitumie lugha gani?
There's a person looking for you because you are.
Yaani kesi yake kidogo inafanana na yule mama.
Her case is like
Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana atusaidie.
May the Lord help us.
Hebu sema Yesu nisaidie.
Say Jesus help me.
Toa sauti, sema Yesu nisaidie.
Say Jesus help me.
Lakini kuna kitu nitakupa kikombe cha damu.
But I'll give you the cup of blood.
Unanielewa ninachokwambia?
You understand?
Unatafutwa kwa sababu ulikuwa unaendesha vitu vya ukoo.
They seek you
Ni kweli baba.
Na sasa hivi vitu vya ukoo haviendi.
And now
Na kwa sababu haviendi, ngoja basi niongee. Mbona hataki niongee? Kwa sababu vitu vya ukoo haviendi, Kuna mtu vitu vyake tena haviendi.
because the clan are not moving. There's another person also, the things
Kuna wakuu hawaendi nao tena.
Great men that are not moving.
Kwa sababu wewe ndio ulikuwa unaendesha familia. Wewe ndio ulikuwa kiti.
You are the chair.
Sasa kiti kinatafutwa kimeenda wapi?
Now they're looking for
Na amesha kufuata.
And they have followed you.
Jamani, wapigwe waachwe.
They be beaten or not.
Yesu makofi.
Glory to Jesus.
Sikiliza.
Listen.
Eva, maisha yako yote,
All of your life,
usiwe mrahisi wa kuchukulia kitu.
Don't be quick to take all things the way they are.
Kama kilivyo. Sawa. Kwa sababu unaweza ukacheka na mtu,
Ndio baba.
Because you can laugh to a person and enjoy the person, it is very But their will is not that one, hapana.
ukafurahi na mtu kabisa, inawezekana. Lakini kumbe nia yake sio hiyo. Unatafutwa na kinachokutafuta kiko karibu na wewe kuliko unafikiria.
They hunt you, and what hunts you is very near
Ni vile tu siwezi kuongea kwa sababu nitaharibu familia ya watu, ila nitadhibiti.
because I'll destroy But I will hinder.
Na alichotumwa na mganga kuja kuweka nyumbani kwake, maana ameshaweka tayari.
Witch doctor has sent him to place it
Kabla hajatoka hapa kanisani, nitakuwa tayari nimeshafika kwake.
before she comes out from church. I will have been to her home already.
Oh yes, my father.
Inua mikono yako juu, sema huyo jini
Huyo jini
Rise your hand and say, that is Let them be dealt with.
aliyetegwa ashughulikiwe. Ameshatega kitu, na alipotega kitu, huyu alianza kusumbuka kule nyumbani, na akawa anajiuliza maswali mengi kuhusu mimi,
They have snared and when they have snared something, asking a lot of questions concerning me.
Ni kweli.
Mengi, akawa hana amani, anafadhaika kuhusu Jackson. Kumbe kuna mtu amekuja kuweka kitu, maana najua ni wapi kiti imevunjwa.
The chair was
Ndio, prophesy, man of God. You
Mimi nasikia kukasirika, sijui niseme.
Kasirika.
Wewe
You
kneel down, shuka chini siku zote, kwa sababu hujui mwenye amekutoa sehemu ndiye atakupeleka sehemu.
be humble always. Because you don't know the one who has taken you from somewhere.
Siri za kesi nyingi za watu mimi ndio nabeba.
Secret of
Kama unayo ni 20%.
If you have it, sense.
Sema amina.